Habari gani ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Bobea Andikoni kutoka katika chaneli yetu ya SUA SDA Church Media. Ni siku nyingine ambapo tupo studio na walimu wenzangu hapa na tunakualika katika mwendelezo wa masomo yetu, na siku ya leo tupo katika somo la tano linalosema Yesu na Uhindu. Tutaangalia kwa namna nzuri jinsi gani imani hii juu ya Yesu na imani juu ya Uhindu inavyokuwa. Hivyo ni kualike uweze kutufuatilia kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na kabla tujaanza, ni kualike tu mahali ulipo ufumbe macho na Madam Gloria atatuongoza kwa ombi. Karibu.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa ulinzi wako mwema, umeweza kuwa pamoja nasi tunapoanza kipindi hichi, kuwa pamoja nasi, tamatika nasi, ni katika jina lako Yesu Kristo, amen.
Katika siku ya leo ama somo la siku ya leo tunakuletea ni kwa jinsi gani imani hii tunayokuwa tukiitetea inaweza kuwa ikidumu kwa watu mbalimbali. Na siku ya leo tunaangazia juu ya Wahindu ambao ni dini ya tatu kwa ukubwa ulimwenguni. Huenda umewahi kuifahamu ama ndio siku ya leo unaisikia. Hivyo naamini utaelewa mengi na utaweza kuitetea imani yako katika misingi ya kwake hiyo. Hivyo nimwalike Mwalimu Masala aweze kutusaidia. Tunafahamu ipo misingi mingi sana. Hata kanisa letu la Waadventista wa Sabato tunayo misingi 28, lakini pia tuna nguzo sita. Natamani utupitishe juu ya nguzo hizi za hii dini ya Kihindu, huenda tukaifahamu na mtazamaji na msikilizaji akaweza kubarikiwa. Karibu.
Asante sana mwenyekiti wetu. Katika siku ya leo tunajifunza kuhusiana na Yesu na Uhindu, na Uhindu na zaidi ya wafuasi wanaozidi bilioni 1.2, ambao ni tunasema Uhindu ni dini ya tatu kwa ukubwa chana Ukristo pamoja na Uislamu. Hawa Uhindu wana nguzo zao tatu ambazo wanaamini na kuishi kwazo. Nguzo ya kwanza ikiwa ni Samlasa, ambayo wao katika nguzo hii wanaamini kwamba kuna mzunguko wa kuzaliwa upya, yani mzunguko endelevu wa maisha, kifo na kuzaliwa. Mtu anakufa, anazaliwa tena. Inaweza kuwa asizaliwe kwa kama ambavyo alikuwa, lakini akazaliwa kwa namna nyingine, kwa sababu mtu anachukua nafsi yake. Lakini pia kuna nguzo ya pili ambayo inaitwa karma, ambayo hii yenyewe inahusiana na matendo ambayo naishi sasa hivi yatakuja pia kuaffect yale ambayo yatakuja kuishi baadaye. Maana tunasemea mzunguko wa maisha. Maana yake mimi ambaye naishi leo ni matokeo ya mtu aliyeishi huko nyuma. Kwa hiyo na mimi nitakavyokuwa naishi leo ni matokeo ya mtu ambaye atakuja kuishi mbele yangu. Kwa hiyo ni lazima uweze kuishi sawasawa ambavyo mtu mwingine atakija kuishi ataishi vyema pia. Lakini pia kunayo nguzo ya tatu ambayo ni moksha. Moksha hii ni nguzo ambayo wao wanaamini kwamba kuna ukombozi. Kwa sababu lengo la mwisho kabisa kwa sababu wana Mungu wao ambao ni Mungu Krishna ambaye ndio Mungu mkuu. Wanasema kwamba mwisho kila mmoja atakuja kuishi na nani? Na uungu. Kwa hiyo ndivyo ambavyo wanavyoamini wao katika nguzo hizo tatu, Samlasa, karma pamoja na moksha, ikiwa ni ukombozi, lengo la mwisho kabisa la kuikomboa roho kutoka kwenye mzunguko wa kuzaliwa upya ili kuungana na uungu. Lakini kuna kingine kikubwa zaidi ambacho wao wanakiamini, maana wana maandiko yao pia, na Mungu wao kwa sababu ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea endelea, akafika sema akajitangaza akasema kwamba yeye ni Mungu ambaye, tasoma hapa, anasema mimi ni wakati mwangamizaji wa wote, nimekuja kwa kuangamiza ulimwengu. Kwa hiyo huyu Mungu wao, Mungu Krishna ambaye ndiye Mungu mkuu, yeye alisema kwamba yeye ni Mungu mwangamizaji, lakini pia ni Mungu wa wakati. Sasa ukija kuangalia Mungu ambaye tunamwamini sisi, yeye ni wa tofauti. Huyu Mungu yeye ni Mungu ambaye analeta mauti, Mungu ambaye ni Mungu Krishna wa Uhindu. Lakini Mungu wetu sisi ni Mungu ambaye analeta uzima. Kusoma Yohana 14 mstari wa 6 anasema mimi ndimi njia na uzima, na ajaye kwa mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo tunamwona kwamba Mungu wa Uhindu ni wa kuangamiza, lakini Mungu wa Kristo ambao tunasema ndio dini ya kwanza, yeye ni Mungu ambaye anaokoa, lakini pia yeye ndiye ambaye ni uzima. Asante.
Na mnashukuru sana Mwalimu Masala. Hayo ni machache juu ya nguzo hizo za Wahindu. Nadhani ndugu mtazamaji, kwa namna fulani unaweza kuwa umepata picha juu ya dhehebu hilo. Na sasa nimwalike Madam Jonia aweze kutusomea fungu letu kuu ambalo katika wiki hii tutakuwa na kitabu cha Yohana 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 19. Hapo ndipo tutakapokuwa katika juma hili. Kwa hiyo kwa sasa atatusomea kitabu cha Yohana 3:3 hadi 4. Karibu sana.
Asante. Tuna fungu letu linatoka katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 3 mpaka 4, nalo linasema, Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Na nashukuru sana. Nikodemo alikutana na Yesu na anatamani kuulisi uzima wa milele. Yesu anamwambia, ebu ili ulisi uzima huu wa milele kinachopaswa kufanyika ni kuzaliwa mara ya pili, na hakuelewa. Nije kwako Madam Glory uweze kutusaidia. Tumeona juu ya hizi imani mbili, juu ya Yesu lakini pia juu ya Uhindu. Ni mchakato gani ambao kwa namna fulani unaonyeshwa katika kuzaliwa upya kati ya hizi imani mbili? Karibu sana.
Naweza nikazungumzia kwa ufupi tu. Katika mchakato kwa wenzetu wa Hindu wanaamini sana swala la roho, kwamba mtu akifa kwao, kwamba mtu akifa roho yake au nafsi yake inakuwa inaendelea kuishi. Inaishije? Inaendelea kuishi tu mpaka hapo atakapozaliwa mtu mwingine, ndipo nafsi yake inaenda inaingia ndani yake, then matendo yake yanakuwa yanaendelea na muwakilisha yule mtu ambaye aliweza kupita. Na hii wameweza kuichukulia kwa namna mbili tofauti. Namna ya kwanza anasema Wahindu wanaamini kwamba roho au Atman ni ya milele, husafiri kupitia mzunguko huu ambapo kila maisha mapya huamuliwa na karma. Kwamba kila maisha mapya, kwamba kila inaposafiri, inapoangukia kwa mtu au kiumbe kingine kipya au mwanadamu mwingine mpya aliyezaliwa, kwamba anakuja na matendo ya yule yule aliyokuwa amefanya nini, amepita hapo awali. Na nyingine anasema matokeo ya matendo ya awali, karma njema huboresha hali ya mtu katika maisha yajao. Kwamba kama akiwa amekufa akiwa katika karma au matendo mema, atakayekuja vile vile atakuja na ile ile taswira ambayo aliweza kufanya nini, kuondoka nayo hapo awali. Na nyingine anasema karma njema, hali ya mtu katika maisha yajayo wakati wa karma mbaya inaweza kusababisha kuzaliwa tena katika hali isiyofaa. Kwamba ile kama alikufa katika karma mbaya, ambayo ni namna ya pili ambayo pia wanaamini kwamba mtu anaishi hivyo, kwamba kama alikufa katika karma mbaya pia inampelekea kwamba akija kuzaliwa au ile nafsi inapoenda kuishi katika mtu mwingine au kiumbe kingine, anakuja anakuwa na ile nafasi au nafsi mbaya. Na ukija ukizingatia kwa sisi katika kanisa la Waadventista wa Sabato tunachokiamini kwamba mtu akifa hawezi kuishi, wala nafsi ikifa, mtu akifa, anasema Zaburi, anasema nafsi mwili hurudia mavumbi, lakini nafsi inamrudia kwa Mungu aliyofanya nini, aliyeitoa. Sasa hapa tunapata kushangaa na kuona kwamba kuna mafundisho ambayo wanayaamini ambayo si sahihi. Na katika hivyo anasema tofauti na Uhindu, Yesu anatufundisha kwamba matendo yetu na karma njema haviwezi kuvunja nguvu za mauti, kwamba haijalishi ulikuwa una matendo gani, haijalishi kwamba ulikuwa na matendo mema au maovu, kwamba ndio atakao kupelekea kwamba uwe na uzaliwe mara ya pili au nafsi yako ikaishi kwa mtu mwingine. Ila tu huo ni uovu au ni dhana ambao wameweza kujiwekea na kuona kwamba ni sehemu yao ya maisha na ni sehemu yao kama miungu yao inavyohitajika. Asante.
Na mnashukuru sana Madam Glory kwa namna hiyo inanipatia kutafakari ya kwamba kama ni imani iko hivyo, kumbe mimi roho nilio nayo sasa hivi kuna mtu amewahi kuishi tabia kama ya kwangu, kwa mujibu wao ya.
Kwa mujibu wao. Wanaamini hivyo, ndio.
Kwa hiyo na hiyo ndiyo imani wanavyoamini Wahindu, na katika siku ya leo tutakuletea jinsi gani Biblia inazungumza ama inasema juu ya habari ya watu ama roho zinapokufa. Amegusia Madam Glory, na nimwalike sasa Madam Jennifer.
Biblia inasemaje kuhusu habari ya imani hii? Biblia inasemaje juu ya kuzaliwa upya? Tumeona Wahindu wanaamini kuzaliwa upya, roho ile inafanya nini? Inasafiri kwa mmoja hadi mwingine anapokufa. Biblia inazungumza nini? Karibu sana.
Asante. Kwa mtazamo wa Biblia imetoa ufafanuzi juu ya hiki ambacho watu wengine wanakiamini. Anasema kwamba watu hukabiliwa na matokeo ya matendo kutokana na maisha ya zamani. Wahindi wanavyoamini kwamba mtu labda leo alinifanyia mtu fulani uovu, na hivyo baada ya kuwa amekufa yule aliyekuwa anatendewa uovu, anazaliwa mtu mwingine kuweza kulipia kisasi kwa kile ambacho ulimtendea. Hiyo ni imani ya Wahindi, lakini Biblia inasema kwamba huwasilisha haki ya Mungu kama moja kwa moja, kwamba mtu anapotenda kosa mwenyewe basi hakimu ni Mungu pekee anayesimama na kutoa hukumu juu ya kile ambacho amekitenda. Na anasema kwamba pia Mungu ndiye mwenye rehema kwa sababu ana uwezo wa kusamehe dhambi na makosa ambayo mtu binafsi ameyatenda, wala sio kwamba mtu mwingine anazaliwa kwa ajili ya kuleta shida kwa huyu mtu mwingine. Lakini jambo lingine ambalo Biblia inatuelezea kwa habari ya kuzaliwa upya, anasema kwamba watu waliamini kwamba anasema jingine ni kwamba kuzaliwa upya kunahusisha mzunguko usiokuwa na mwanzo na mwisho kwa Wahindi, kwamba mtu anazaliwa, anaishi, then anakufa, anazaliwa tena, jambo ambalo sio sahihi na sio mtazamo wa Biblia. Ukisoma katika Waebrania 9 mstari wa 29 inasema, inathibitisha wazo hili kwa kusema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Inapingana na imani ya Wahindu ambao wanaamini kwamba mtu akishazaliwa akafa ataishi tena kwa mara nyingine, bali Biblia yenyewe inatupa moja kwa moja maelezo kwamba unapozaliwa utakufa na baada ya kufa usubirie ufufuo kwa mara nyingine, na hivyo rehema yako ya maisha yako uliyoyaishi duniani ndio ataweza kuonyesha hatima yako baada ya Yesu kuwa amerejea, aidha katika ufalme wa mbinguni au katika hukumu. Lakini naenda kinyume na hawa watu ambao wanaamini kwamba umenitendea maovu mimi duniani, basi nitarudisha tena maovu kupitia mtu mwingine. Lakini Biblia inalo jambo lingine ambalo inatuelezea kwamba wanaamini mtu anazaliwa mpya, anazaliwa upya, na hivyo anaanza kulipiza kila ambacho alifanyiwa. Swali linakuja ni kwamba ikiwa mtu anazaliwa upya, ina maana atakuwa ni mpya kuanzia akili yake, mawazo yake na vitu vyote vitakuwa vipya. Anawezaje kukumbuka kwamba fulani aliniuzi? Anawezaje kukumbuka fulani alinitendea jambo baya? Kitu ambacho kija kutafakari ni uongo. Na hivyo bado tunarejea kujifunza katika Biblia. Ukisoma Zaburi 139 mstari wa 13 nasema, maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Na Ukristo husherehekea mfululizo usiovunjika wa utambulisho binafsi uliosukwa kwa mkono wa Mungu. Na hivyo cha kujifunza ni kwamba mtu anapozaliwa kwa mara hii, basi ataishi na atakufa, atasubiria ufufuo. Na sehemu ya mwisho anasema kwamba ikiwa wanaamini kwamba kuna kuishi kufa na kuishi tena, ina maana hawana tumaini la ukombozi, hawana tumaini ndani ya mioyo yao kwamba kuna kufufuliwa baada ya kufa, jambo ambalo sio kweli, bali tunahakikishiwa katika Yohana 5 mstari wa 24 kwamba yeye asikiaye neno la Mungu na kumwamini yeye anipelekeaye yuna uzima wa milele. Ina maana tunapomwamini Mungu hata baada ya kufa, basi tuna uzima wa milele.
Na nashukuru sana kwa nyongeza nzuri.
Amina.
Ndugu mtazamaji, unaweza ukajiuliza kwa namna fulani kama utambulisho unahama, ukiulizwa wewe hapo ni nani, unaweza ukashindwa kujibu, si ndio?
Ndio.
Na hata katika hukumu ya mwisho itakuwa ni changamoto, kwa sababu kama roho ya mtu fulani ndio inahama inakuja kwako ambaye unazaliwa, inamaanisha ya kwamba yale ambayo unayafanya si kwa sababu yako, si ndio? Na Mungu atashindwa kukuhukumu kwa sababu sio wewe. Kwa hiyo tunaonyesha ya kwamba hukumu haitakuwepo. Kwa hiyo imani inapinga mlolongo ama hukumu ambayo Mungu atakuja kuiweka katika kipindi cha mwisho. Hivyo tuendelee kufuatilia somo hili, nadhani utaelewa zaidi. Na shukuru sana Madam Jennifer. Na sasa nihamie kwa Madam Jonia. Wahindu wao tunaona wanaenda mbali zaidi, wanaweka mpaka matabaka ambayo matabaka haya yanawafanya kuto kupata vitu fulani vya umuhimu katika hali ya kimaisha.
Ndiyo. Ndiyo.
Na unaweza ukashare na sisi ni matabaka yapi ambao wameyatengeneza hawa Wahindu ambao kwa kiasi fulani yanaweza yakazuia kazi ya Injili. Karibu sana.
Asante. Katika Matabaka yaliyoko katika hawa watu wa jamii ya Kihindi, tunaona matabaka ya aina nne. Tunaona matabaka ambayo ni ya makuhani, mashujaa, wafanyabiashara, lakini pia wafanyakazi au watu wa vibarua wa kawaida. Na haya makundi ni yamekuwa yakitafsirika kama majukumu, na haya majukumu Mungu Krishna amekuwa akiwafundisha watu wake kwamba mtu anapatikana na haya majukumu kutokana na nafasi anayozaliwa nayo, kwamba anazaliwa akiwa katika nafasi ya ushujaa au nafasi ya ukuhani. Na hivyo haya makundi yamesababisha matabaka kuwa na hali ya matabaka katika jamii za Kihindi. Na kwa sababu ya haya matabaka yamesababisha wale watu walioko matabaka ya chini wawe watu ambao ni watu ambao wamedharaulika au wamesahaulika, na hata wamefikia nafasi ya kuwaita watu ambao wasioguswa. Na kutokana na hali hiyo imewafanya hawa watu wawe watu ambao wanakuwa wanakutana na hali ya unyanyapaa, hali ya kutengwa, wanakosa baadhi ya huduma za msingi kama elimu, wanakosa matibabu kwa sababu tu ya matabaka waliokuwa nayo. Kwa hivyo tunajifunza katika matabaka haya yamekuwa yakileta athari kubwa katika jamii, hasa hii jamii ya Kihindi, kwa sababu ni matabaka ambayo yapo tayari na watu wanazaliwa, ukizaliwa unajikuta katika nafasi fulani. Na hivyo watu wengi wamekuwa wakifungwa na hawana uwezo wa kupanda juu zaidi kwa sababu ya matabaka ambayo wanazaliwa nayo. Lakini tunajifunza kitu cha muhimu kinyume na hii nadharia tunayoiona hapa ya Wahindi, tunaona nadharia ambayo tunaiamini sisi kuhusu Yesu. Tunajifunza maisha ya Yesu alivyokuja hapa duniani. Alikuwa ni mtu wa kujumuika na watu wote. Huduma yake aliitoa kwa watu wote, alitoa kwa watu kwa usawa. Hata tunaona mfano katika kitabu cha Yohana 4, tunaona mfano wa jinsi alivyokutana na mama Msamaria, ambapo haikuwa kawaida kuchangamana, yeye alikuwa Myahudi, kuchangamana na watu wa nini? Wa Samaria. Mfano huu unaonesha jinsi gani Yesu hakuwa alivunja matabaka ya kidini, ya kijinsia, ambavyo haikuwa kawaida mwanamke na mwanaume kukaa karibu, Msamaria na Myahudi kuchangamana. Kwa hiyo alivunja matabaka kama hayo. Lakini pia katika somo hili pia tunamwona Mama Ellen White anazidi kusisitiza kuwa alipinga vikali mfumo wa matabaka ya kijamii, na ameandika kwamba Kristo alikuja kuvunja kila ukuta wa utengano. Alikuja kuonesha kwamba zawadi yake ya rehema na upendo haina mipaka, kama upepo, mwanga au matone ya mvua yanavyoburudisha dunia. Yaani kama ambavyo upepo unavyokuja duniani haubagui nani ni nani, yani maskini ni yupi, tajiri ni yupi, ili nimpatie upepo au mvua. Ndivyo ambavyo upendo wa Yesu ulivyo. Na Yesu pia alikuja kuvunja hizo tabaka. Lakini pia tunapata kujifunza katika kitabu cha Wagalatia, Paulo anaendelea kusisitiza kwamba Wagalatia 3:28 kwamba hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na hii haya inaendelea kuaksi moyo wa Injili hata kwetu sisi ambao utatuunganisha na watu wa jamii mbalimbali, watu wa kabila mbalimbali.
Mbalimbali.
Lakini pia Ufunuo 14:6 pia inaendelea kutuambia kwamba tutatakiwa kueneza Injili katika kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Vyote hivi vinaonyesha kwamba tunatakiwa kuvunja matabaka ambayo tunayo katika jamii, haijalishi ni matabaka ya kiuchumi, kijinsia, yani kwa namna yoyote tunatakiwa kuchangamana na watu kama ambavyo Yesu aliishi. Asante.
Naam, nashukuru sana Madam Jonia.
Amina.
Nadhani ndugu mtazamaji unaendelea kuelewa juu ya utofauti kati ya Uhindu na Yesu Kristo. Yesu anaondoa matabaka kabisa na kushia imani kwa ndugu jamaa na marafiki. Katika kitabu cha Ufunuo 14:6 neno la Bwana linasema ya kwamba injili ya milele itahubiriwa kwa kila taifa, kabila, lugha, jamaa. Kwa hiyo inaonyesha hakuna utengano wowote, si ndio? Kila mmoja ana haki ya kufikishiwa habari njema ya wokovu.
Ndio.
Nikisalia kwako Madam Jonia, umetuambia ya kwamba hawa watu walipokuwa wakiweka matabaka iliwapatia changamoto katika kupata mahitaji muhimu kama vile elimu na mambo mengine.
Ndiyo.
Sisi kwetu leo tunajifunza nini ama tunaweza tukatumiaje hilo fundisho la kuweka matabaka katika maisha yetu ya kila siku? Karibu.
Asante. Nafikiri kikubwa zaidi ambacho tunatakiwa kufanya ni kuishi maisha kama ya Kristo. Tusiwabague watu, tuishi na watu kwa matabaka yao.
Sana sana tukiwazingatia watu ambao katika jamii zetu wamefanyaje, wametengwa. Wale watu mara nyingi wanakosa msaada. Kwa hivyo tukiwazingatia watu ambao tunajua kabisa jamii fulani imetengwa au haina msaada, tukiwazingatia hao, lakini pia tukishughulika na matabaka mengine yote kama Yesu ambavyo alifanya. Yesu aliishi na matajiri, aliishi na maskini, aliishi na waliotengwa, aliishi na wagonjwa. Kwa hiyo haijalishi matabaka ni aina gani tunaokutana nayo, wote tunatakiwa kuwachukulia sawa kama ambavyo Biblia inatuelekeza.
Na nashukuru sana. Watu wote tunatakiwa kuwachukulia sawa, kila mmoja hana haki yake. Nije kwako Madam Jennifer, umetupa habari za Uhindu na imani yao, ukatuonyesha habari ya kuzaliwa upya. Kwetu leo sisi kuna umuhimu gani wa kuzaliwa upya? Mtu anapokuwa akisikia ama mtazamaji anapokuwa akitutazama anajiuliza tunaongelea habari ya kuzaliwa upya, kuna umuhimu gani kwetu leo sisi kama Wakristo?
Asante. Tukirejea kwenye hali ya kawaida, mtu anapozaliwa, mtoto anapozaliwa, kwanza anakuwa karibu na wazazi wake. Lakini jambo la pili pia anakuwa tayari kufundishwa na anakuwa tayari na wazazi wake na kuelewa kwa undani zaidi. Katika maisha yetu ya Kikristo na ya kiroho, tunajifunza kwamba kuzaliwa upya ni pale ambapo mtu anapomwamini Kristo na kubatizwa na kufanyika kuwa mpya. Na kutokea hapo anakuwa karibu zaidi na Mungu na anakuwa karibu zaidi na Kristo pia, lakini hata matendo yake pia yanabadilika na anakuwa tayari kuweza kufundishwa na kusikiliza sauti ya Yesu Kristo ambayo inakuwa inamuongoza ndani yake, na mwisho wa siku ni uzima wa milele. Kama ilivyo mtoto anazaliwa na mzazi, anaendelea kulelewa vizuri, mzazi akitarajia kwamba huyu mtoto atakuwa katika maadili mazuri na mwisho wa siku atafikia kiwango fulani. Vivyo hivyo Kristo naye baada ya kutufanya kuwa watoto wake anazidi kutuendeleza kukua katika kweli yake na hatimaye tufikie utimilifu na hata kuingia mbinguni.
Na nashukuru sana Madam Jennifer kwa ufafanuzi huo. Kuzaliwa upya kuna umuhimu wake kama alivyotuambia. Madam Glory, unafikiria katika kanisa letu leo la Waadventista wa Sabato, hii hali ya kuzaliwa upya ama mtazamo huu tunauchukuliaje ama unaonekana vipi katika kanisa letu leo? Karibu sana.
Nashukuru katika kanisa letu hili la Waadventista wa Sabato, swala la kuzaliwa upya kwa mujibu wa maandiko ni kwamba kuishi maisha matakatifu au kuzika dhambi pamoja na maovu yote ambayo uliweza kufanya hapo awali na kuanza ukurasa upya pamoja na Kristo. Nitanukuu hapa, anasema Yesu anatoa kuzaliwa upya kunakovunja utumwa wa dhambi na mauti ya kiroho. Na hii tunaweza kuiona katika kitabu cha Yohana 3 ambao tumekwisha kuwasomea hapo awali, 3 mstari wa 3 mpaka hapo 10. Na pia anaweza kufafanua kwamba ni kitu muda mwingine unaweza ukajihoji na kusema kwamba nimepambana na changamoto fulani, nimepambana na dhambi fulani, lakini mpaka sasa hivi sijaiacha. Lakini Mtume Paulo anatuambia hatujafanikiwa kupambana na dhambi kiasi kwamba cha kufanya nini, cha kumwaga damu. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho Mungu au anakihitaji kwa ajili ya sisi kuweza kuzaliwa upya? Ni kitu cha kwanza anasema, kwanza kuweza kutambua kwamba swala la kuzaliwa upya sio utaratibu wa kibinadamu au sio juhudi za kibinadamu za kawaida tu kwamba ni kwa uwezo wangu tu nitaweza. Lakini mwandishi hapa anatuambia, Yesu anafafanua kwamba juhudi za kibinadamu na taratibu za kidini haziwezi kuleta kuzaliwa upya. Kwamba hata kama ni dini ifanye nini, juhudi za mwanadamu zifanye nini, lakini haitaweza kumsababisha mwanadamu au aweze kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, isipo tu Roho Mtakatifu aweze kufanya nini? Kufanya kazi yake. Na ndio maana anasema kwamba ni nguvu ya Roho Mtakatifu pekee inayoweza kuleta badiliko hilo. Kwa hiyo kumkubali Yesu ni nguvu ya Roho Mtakatifu na wala si namna nyingine wala juhudi yoyote ya mwanadamu. Na pia anaendelea anasema kwamba mchakato wa Mungu huzaa matokeo ya upendo wake kuingia ndani ya mioyo yetu, kutupa utambulisho unaokufanya kuwa mpya. Mpaka na hapo tunajua kwamba baada ya Roho Mtakatifu kufanya kazi, mchakato wa Mungu wa kukuongoza unaanza kufanya kazi ndani ya mioyo yetu, ndipo tunampokea. Asante.
Nashukuru sana kwa ufafanuzi mzuri. Hivyo basi kuna umuhimu wa kuendelea kuzaliwa upya, si ndio, katika kanisa letu.
Ndio, ndio.
Ndio maana tunapomwamini Yesu Kristo basi tunamfanya kuwa kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu kwa njia ya ubatizo. Lakini pia baada ya hapo tunapokea ubatizo wa Roho nani? Mtakatifu.
Mtakatifu.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, nadhani umetuelewa kwa uzuri ya kwamba roho ambayo inazungumziwa hairithishwi kutoka kwa mtu ambaye anakufa kwenda kwa mwingine, bali tunazaliwa upya kwa njia ya ubatizo unapomwamini Yesu Kristo. Na Madam Gloria ametufafanulia vizuri ya kwamba huku hakuhusishi nguvu ama juhudi binafsi, bali ni mtu mmoja na moyo wake katika kumwamini Yesu Kristo. Naweza nikakuuliza swali dogo tu ya kwamba je, umezaliwa upya? Na kama bado ufanya uamuzi ili uweze kuzaliwa upya na Yesu atakapokuja uweze kumrithi. Na nije kwako Mwalimu Masala.
Naam.
Tumeona kuna aina nyingi ya nguzo na tamaduni. Tumeangazia juu ya Wahindu. Unafikiri tunawezaje sisi kushiriki imani yetu katikati ya utofauti wa kidini huo? Kwa ufupi, karibu.
Asante. Kama kumbukumbu zangu hazinidanganyi, lilikuwa ni somo la pili ambapo tuliona Paulo akiwa anashughulika na swala hili katika Areopago, na aliweza kulishughulikia kwa sababu alikuwa tayari ameshajifunza tamaduni za Waathene, na hivyo ilikuwa ni vizuri sana kwake na vyepesi kushughulikia swala hilo. Kwa hiyo hata sisi kuwafikia hawa watu ambao ni watu wa Wahindu, ya? Tunapaswa kwa sababu tumeshajua nguzo ambazo wanaamini kwazo, tunatakiwa tuende pia tuwaambie kile ambacho sisi tunafanyaje tunaamini. Lakini pia kwa sababu tunamjua Mungu wao jinsi ambavyo alivyo, tunatakiwa tuende tukawaambie kwamba jamani, Mungu wenu ambaye mnamwabudu ambaye ni wa kuangamiza, sisi tuna Mungu ambaye yeye anaokoa, lakini yeye pia ni uzima. Kwa lazima tuelekeze na kuwafundisha. Hivyo hivyo tuambie pia na sisi kwamba maana kila dini na kila kanisa lina kaida ya kuwa na nguzo au vitu ambavyo wanaviamini ambavyo wameweka kama msingi wao. Pia kanisa letu lina misingi, lina nguzo sita za imani ambayo ni mafundisho kuhusiana na Mungu, mwanadamu, kuhusiana na wokovu, kanisa, kuhusiana na maisha ya Mkristo, pamoja na masuala mengine ya kama matukio siku za mwisho, si ndio?
Na ubatizo.
Kwa tuwaambie kwamba wokovu unapatikana, sio ule wa kwamba mtu anazaliwa anakufa tena anakuja tena kwa roho ile ile. Maana sasa hadi sasa hivi, hadi wao sasa hivi mtu ambaye anaishi ni mmoja kama sio wawili, maana si akifa tena anakuja tena kwa roho ile ile. Kwa hiyo tuwaambie kwamba kuna Mungu ambaye yeye anaokoa. Asante
Na nashukuru sana, inanipatia picha ya kufikiria kwamba tunaposema roho inatembea kutoka kwa mmoja hadi mwingine, inauzuia uwezo wa Mungu kama muumbaji, ya kwamba hawezi kuendelea kuumba nafsi mpya.
kabisa.
Lakini Mungu wetu ana nguvu na anaendelea kuumba viumbe vipya kila panapoitwa leo. Leo hospitalini wamezaliwa watoto wa kutosha, si ndio? Kwa hiyo si roho zinazorithishwa. Nashukuru sana ndugu mtazamaji kwa sababu umekuwa nasi katika somo hili zuri juu ya Yesu na Uhindu, na tumejifunza mambo mengi. Na Mungu wa mbinguni ama Yesu Kristo anakuwa kama mkombozi, alikuja kama mkombozi. Lakini katika Uhindu tumeangalia ya kwamba huyu Krishna yeye anakuja kama mwangamizaji. Kwa hiyo unaweza ukapata utofauti huu ukakusaidia wewe kama Mkristo wa leo kuweza kumwamini Mungu anayeangamiza ama Mungu wa mbinguni ambaye amekuja kwa ajili ya wokovu wako. Kwa hiyo nikualike uendelee kutufuatilia katika channel yetu ya SUA SDA Church Media. Usiendelee kukosa masomo haya, ni mazuri na naamini ya kwamba utakapoyatazama yatabadilisha maisha yako, na wewe kama Mkristo utaweza kupeleka imani hii kwa watu wengine. Hivyo kabla hatujafunga, nimwalike Mwalimu Masala karibu kwa ajili ya ombi la kufunga.
Tuombe. Asante Yesu kwa wema wako. Asante kwa wale umetufundisha chini ya mbawa zako. Tunakusihi Bwana sasa uendelee kutuongoza na kutulinda, utuhifadhi vyema. Bwana, ukuu wako unaojifunza katika siku ya leo, tukaweze kwenda kuishi, tukaweze kwenda kufikiria pia watu wengine, tukavunja matabaka na hatimaye wote tukaonyesha upendo wako ambao umetuonyesha, lakini pia ambao unataka sisi tuonyeshe kwa watu wengine. Tuongoze na kuwa pamoja nasi. Naomba kwa imani kwa jina la Yesu, amina.
Amina.
Tukutane tena panapo majaliwa. Mungu akubariki.
Amina.
Mwenye mvi mzee sana kasema tukusanyike, naye kila moja avunje hivyo vijiti 10, sawa na idadi ya kwenu toka kwa mama mmoja. Nakumbuka ule usiku, hizo enzi za zamani, mwenye mvi mzee sana kasema tukusanyike, naye kila moja avunje hivyo vijiti 10, sawa na idadi ya kwenu toka kwa mama mmoja. Je, Injili ipi isiyoweza kuenezwa au gumu lipi lisiloweza kuondoshwa? Nayo maisha yetu yangekuwa na furaha, tutafute umoja tena bila kuchoka. Je, Injili ipi isiyoweza kuenezwa au gumu lipi lisiloweza kuondoshwa? Nayo maisha yetu yangekuwa na furaha, tutafute umoja tena bila kuchoka. Ikiwa ni watoto wake Mungu aliye mbinguni, kwa nini tusiukumbuke umoja kule mbinguni? Hata Baba, Mwana na Roho huenenda kwa umoja. Tutiane moyo wapendwa, tufanye matengenezo. Ikiwa ni watoto wake Mungu aliye mbinguni, kwa nini tusiukumbuke umoja kule mbinguni? Hata Baba, Mwana na Roho huenenda kwa umoja. Tutiane moyo wapendwa, tufanye matengenezo. Je, Injili ipi isiyoweza kuenezwa au gumu lipi lisiloweza kuondoshwa? Nayo maisha yetu yangekuwa na furaha, tutafute umoja tena bila kuchoka. Je, Injili ipi isiyoweza kuenezwa au gumu lipi lisiloweza kuondoshwa? Nayo maisha yetu yangekuwa na furaha, tutafute umoja tena bila kuchoka. Je, Injili ipi isiyoweza kuenezwa au gumu lipi lisiloweza kuondoshwa? Nayo maisha yetu yangekuwa na furaha, tutafute umoja tena bila kuchoka.
Hiyo inamaanisha kwamba katika umoja wenu hakuna kinachoshindikana kabisa.